Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image, na leo tunaenda kuangalia matokeo ya darasa la saba ambayo yamekwisha kutoka na yametoka si muda mrefu sana, siku ya leo ambayo ni tarehe 29. Okay? Jambo la kwanza unalolifanya ni kwenda kwenye Google. Ukienda kwenye Google moja kwa moja tunaenda kuandika matokeo ya darasa la saba. Matokeo darasa la saba mwaka 2024. Ukishafanya hivyo utaenda kuona moja kwa moja hapa hii linki ya kwanza kabisa hii inaeleza kwamba hapa ilikuwa ni masaa 3 kabla ndipo matokeo yalipotangazwa. Kwa hiyo tunaenda kufungua hapo. Tukifungua hapo moja kwa moja tutaona mikoa mbalimbali iko hapo. Kuna mkoa wa Arusha, kuna mkoa wa Iringa, kuna mkoa wa Kilimanjaro, Mbeya na mikoa mingine yote iko hapo. Sasa tuchukulie mfano tunaenda katika mkoa wa Songwe. Tukifungua Songwe tutakutana na wilaya mbalimbali. Kuna wilaya ya Ileje, Songwe, Mbozi, Tunduma pamoja na Momba. Twende moja kwa moja kwenye Tunduma. Ukifungua Tunduma tutakutana na shule mbalimbali ambazo ziko pale. Advent, Chapwa, High Soldier na shule nyingine nyingi. Labda tufungue hii shule ya mwisho kabisa ambayo imeandikwa Umoja. Kwa baada ya kufungua Umoja, hapa juu kwanza, jambo la kwanza, kuna hichi kitu kimepigwa rangi, kimekuwa highlighted. Hichi kitu kimekuwa highlighted. Mfano, naona hapa hichi kimekuwa highlighted. Kwa hii highlighted ambayo unaiona hapa, hii inakupa ishara moja ambayo inaeleza kwamba hiyo shule ina ufaulu wa kiasi gani. Kwa hiyo mfano kwa hii shule ya Umoja ambayo inapatikana huko Songwe, yenyewe ina ufaulu wa daraja C, kwa maana ya kwamba katika hili daraja C ambalo tunaliona hapo, tunaona wana A4, wana B27, wana C 56 pamoja na D 23. Kwa hiyo hao wao wana ufaulu wa alama C. Lakini waliofanya mitihani tunawaona pia hapo kwamba hii shule yenyewe waliofanya mitihani walikuwa ni watu 110. Sawa? Hivyo hivyo sasa ukirudi kwenye shule nyingine tu, labda tuondoke kwenye, twende kwenye mkoa mwingine. Tuondoke kabisa Songwe, twende Dar es Salaam hapo. Tufungue hii sehemu yetu ya kwanza kabisa ambayo ni Dar es Salaam. Tufungue kwenye mkoa wa Dar es Salaam, tunaweza tukachagua pia tuingie Temeke au tuende Dar es Salaam sisi au Kigamboni Manispaa. Okay, ngoja tuingie Kigamboni Manispaa. Tukifungua Kigamboni Manispaa kuna shule nyingi zinaonekana hapo. Labda tufungue shule inaitwa Dreamland hii hapa. Dreamland. Tuchukue hii shule imeandikwa Dreamland hapa. Tuifungue. Yes. Tunaona kwamba hii shule imefanya vizuri, yenyewe ina ubora wa daraja A. Inaongoza kwa daraja A. Waliofanya mitihani actual walikuwa wanne kama wanavyoonekana hapo, walikuwa watu wanne tu. Na wastani wa shule pia unaonekana pale. Kwa hiyo tukija sasa kwenye ufaulu wa hawa watu, tunaona kwamba wao katika hawa watoto wote wanne waliokuwa nao wote wamepiga, wapo kwenye group la kwanza A, wote wamepata A. Ambapo sasa kuangalia matokeo yao, ukishuka chini utakuja kuona majina yao hapo. Ili kuangalia sasa, unaangalia jina la mtoto, unakuja unaangalia jina la mtoto hapo, unaangalia jinsia yake hapo, namba yake ya mtihani iko huku mwanzoni kabisa, sawa.
Na ile prem number iko huku pia. Hizo ni sehemu ambazo unaweza kuangalia. Ukishaangalia hapo, ukija huku mbele kidogo utakuja kuona sasa ufaulu wao. Unaona huku mwishoni, unaona wamepiga A kama huyu wa kwanza na Kiswahili A, English A, Maarifa na B. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo ufaulu wao ulivyo. Na ukija hapa chini unaona kabisa pia Kiswahili ni daraja bora. Alafu ukija kwenye English ufaulu katika umahiri wao unakuja kuona pia wamefaulu vizuri, yani wamefaulu vizuri sana. Kuna daraja A, daraja A bora moja, daraja B ambao ni nzuri sana, na nyingine zote ni daraja A. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kuangalia matokeo, eh? Unaweza kuangalia matokeo na unaweza pia kwenda shule nyingine vile vile. Labda tutoke hapo twende tuhame kabisa, twende wapi? Twende kaskazini kidogo, eh? Tutoke twende kaskazini, kaskazini hapo twende tuchukue Mwanza, eh? Kifungua Mwanza hapo tunaona kuna shule mbalimbali, kuna Buchosa, kuna Magu. Hizi ni tuseme ni kama halmashauri ya wilaya wapi. Sasa twende tufungue labda Mwanza yenyewe, Mwanza mjini. Hapo tutaona kuna shule ziko nyingi, kuna Advent, kuna Amina, kuna Azimio, eh. Okay, shule ziko nyingi. Hebu twende tufungue hii shule ambayo imeandikwa Glory, eh. Hapa shule imeandikwa Glory, eh. Yes, Glory nayo iko na ufaulu mzuri, eh. Wako na ufaulu mzuri sana ambao ni daraja B. Kwenye hii daraja B, ukitaka sasa kuja kuwaona vijana wako ni unakuja kipengele cha hapo chini. Hapo utaona sehemu ya kwanza hapo pana majina, eh. Hayo ni majina ya vijana husika. Lakini pia ukitaka kuja kuona zaidi utakuja kuona matokeo yao yapo upande wa huku, kama unavyoyaona haya matokeo yako upande wa huku, haya hapa. Haya ndio matokeo ambayo unaweza kuyaona jinsi ambavyo yanavyoonekana hapo. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umefanikiwa kuangalia matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024. Ulikuwa na mimi Francis Tweve. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nikutakie wakati mwema.